Mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa. Kwa hiyo mwezi wa 7 tutawaita tena katika uzinduzi wa mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa. Sasa mwongozo huu utamhusu nani? Hapo labda tufanye kidogo. Mtu wa kwanza mwongozo huu utamhusu ni msanii mwenyewe. Lakini kuna watu ambao wanakuwa watunzi au wenyewe waandishi wa mashairi au ndiye anayetunga, halafu mwimbaji anakuja kuingiza vocal. Sasa unayeendelea kuja kuingiza vocal na yule mtungaji pia mwongozo huu unamhusu. Lakini tuna wasimamizi, tuna mameneja, nao mwongozo huu utawahusu. Tuna ma DJ, mwongozo huu utawahusu. Tuna wamiliki wa vyombo vya usafiri. Tunajua wote kwamba tukisafiri na vyombo vya usafiri, kama ni ndege, kama ni bodaboda, mnasikia miziki inapigwa, kama ni mabasi, miziki inapigwa. Mwongozo huu utawahusu pia hao. Kwa nini lengo hili pia maproducer, lakini pia radio presenters, watangazaji kwenye radio, watangazaji kwenye television, miongozo hii pia itawahusu. Sasa mwongozo huu tutakapokuwa tumeuzindua, tutausambaza. Kwanza tutatoa elimu kwa hawa watu, halafu tutawapatia kama zawadi kwamba bwana, mwongozo wako ni huu. Kwa hiyo unapokaa umejipinda, unaandika mashairi yako, unaangalia hivi mwongozo unasemaje, nisitukane mtu nisipromote madawa ya kulevya, nisipromote ushoga. Mwongozo utakuwa unakueleza. Kwa hiyo sasa wewe ukileta kazi ya sanaa, umeshatumia pesa zako za kutosha, umetengeneza video za kutosha, bado wewe mle ndani umemtukana mtu, umemkashifu mtu, umehamasisha madawa ya kulevya, umehamasisha ushoga, ile kazi yako utakuwa inakula hasara kwako, kwa sababu Baraza la Sanaa Taifa litakuchukulia hatua, kwa sababu mwanzo tutakuwa tumeshafanya utaratibu, tumeshakupa semina na wewe tumekukabidhi, hiyo ndio umekuwa msafu wako, tembea nao kuhakikisha kwamba. Lakini pia hata waandishi wa habari, wewe umeandika habari ya uchochezi katika sanaa, umeandika habari ya kuchochea, na pia mwongozo utawahusu. Kwa hiyo mwongozo huu tumeona tuutengeneze ili tuje nao tuhakikishe kwamba tunapofufua zaidi, tunapokuza zaidi, tunapoendeleza zaidi sanaa yetu, basi pia na swala la maadili liwe ni la kipaumbele. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na fulani ujumbe wetu utaenda vizuri ili Watanzania wafahamu kwamba BASATA 2023 2024 ni BASATA nzuri, lakini yenye falsafa yetu ile ile kwamba kuwezesha zaidi, kuto kudhibiti kazi za sanaa. Karibuni kama kuna maswali. Utamaduni, sanaa na michezo. Lakini pia mimi kama katibu wa Baraza la Sanaa Taifa kuwashukuru wasanii wote nchini Tanzania kwa kuendelea kufanya kazi zao, manake bila wasanii na hili baraza lisingekuwepo hapa, la pili mimi pia nafasi yangu isingekuwepo hapa. Kwa hiyo maneno yangu ya utangulizi ni haya, na niliona niwaite ili tuongee na Watanzania kupitia vyombo vya habari kwamba vipaumbele sasa vya Baraza la Sanaa la Taifa mwaka 2023 2024 ni vipi baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha bajeti ya wizara ile tarehe 6 ya mwezi huu wa 6 2023 pale jijini Dodoma. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, kazi kubwa ya Baraza la Sanaa la Taifa ni kufufua, kukuza na kuendeleza maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Hiyo tuseme ndiyo kazi kubwa. Kwa hiyo tunaposimamia, tunaporatibu, lengo letu kubwa ni kukuza, kufufua, kukuza na kuendeleza tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Sasa katika mwaka wetu 2023 2024 tutakuwa na vipaumbele vingi, lakini kipaumbele chetu cha kwanza, kama kazi yetu ni kufufua, basi tutafufua zaidi. Kama kipaumbele chetu ni kukuza, tutakuza zaidi. Na kama ni kuendeleza, tutaendeleza zaidi. Kwa hiyo mambo matatu yanakwenda kwa neno zaidi. Kufufua zaidi, kukuza zaidi, Kuendeleza zaidi. Sasa ili haya yatimie kwa mwaka 2023 2024, ni lazima Baraza la Sanaa la Taifa tufanye kazi ya ziada. Moja, tunajikita katika kuhakikisha kwamba tunazipitia upya kanuni zetu za Baraza la Sanaa la Taifa ili kuhakikisha kwamba kanuni hizi ni kanuni wezeshi na si kanuni dhibiti, na zikishakuwa wezeshi ndivyo tunaweza kufanikiwa kufufua zaidi, kukuza zaidi na kuendeleza zaidi. Tukisema tunapitia upya kanuni zetu za Baraza la Sanaa la Taifa, na tumeshaanza, tuko kwenye mchakato huko katikati sasa hivi. Kitu kimoja tu nitoe mfano ambacho sisi kama baraza hapa, kwa mfano msanii wetu wa Tanzania ambaye ni msanii wa Tanzania, kanuni ya sasa inasema akitaka kwenda nje ya nchi kuperform ni lazima apate kibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa kibali hiki tena sio bure. Kibali hiki ni lazima akilipie 50,000. Sasa kama msanii huyu ameweza kujisajili BASATA akalipa, na kila mwezi mwaka analipia ili apate hii huduma, lakini visa analipa, passport analipa. Sasa hiki kibali cha kulipia kwa msanii anapokwenda kuperform nje ya nchi, kwa nini alipie? Kwa mfano mimi ni mtumishi wa umma, ninapotaka kwenda nje ya nchi ninaomba kibali kutoka kwa viongozi wangu, lakini je, nalipia? Hapana, silipii, napewa bure. Kwa kanuni kama hii ni moja kati ya kanuni ambazo tunaziangalia kwa jicho la kuona kwamba kuna haja pia ya kuifanyia marekebisho ili msanii sasa apate nafasi na ajivunie kuwa Mtanzania. Sisi Baraza la Sanaa hapa anaweza katupa taarifa tukampa kibali cha kwenda nje ya nchi bure, kwa sababu anakwenda kufanya kazi yake kama msanii na sio lazima atozwe. Kwa hiyo hili ni swala ambalo tunaliangalia, na ndio maana tunasema ili tukifanikisha hilo, basi wasanii zetu wanaofanya kazi, wasanii wetu watafanya kazi vizuri, wataendeleza kile wanachokifanya, watakuwa wabunifu zaidi, ni kwa sababu kanuni zimekuwa wezeshi. Kwa hiyo swala la kanuni tunazipitia upya kuhakikisha kwamba kanuni hizi zinakuwa wezeshi na wala sio kuwa dhibiti. Lakini pia ili tuweze kufufua zaidi, kukuza zaidi na kuendeleza zaidi, lazima kama Baraza la Taifa la Sanaa la Taifa tutakuwa na programs mbalimbali. Kwa mfano kuna program moja tumeifanya mwaka uliopita ambao tunamalizia sasa. Tulikuwa tunazungumzia habari ya mdundo wa taifa. Sasa mdundo wa taifa ulitupa matokeo, na matokeo yake yalikuwa kwamba kamati hii ilikuja na kitu kinaitwa kivunge cha mtozi. Kivunge cha mtozi, hii inaitwa ni producers kit. Sasa wasanii wetu wengi wananunua vivunge vya mtozi kutoka mataifa mengi, kutoka mataifa ya Afrika Magharibi, Afrika Kusini, kwa sababu Tanzania kama serikali pia tulikuwa hatujatengeneza producers kit. Sasa hivi tuna producers kit moja ambayo Kiswahili tunasema kivunge cha mtozi. Sasa ni namna gani sasa hiki kivunge cha mtozi tunakwenda kuhamasisha ili watozi wetu, yani watozi ni producers, ili watozi wetu waweze kukitumia kuzalisha midundo mbalimbali ya Kitanzania, midundo iliyojaa mikongosio ya Kitanzania, midundo iliyojaa vionjo vya Kitanzania. Sasa kama wanatengeneza Bongo Flava watengeneze zaidi, lakini yenye kutumia kivunge cha mtozi cha Kitanzania. Kama wanatengeneza hip hop watengeneze zaidi kwa kutumia kivunge cha mtozi cha Tanzania. Kama wanatengeneza amapiano, kama wanavyo watengeneza kutumia vionjo vyetu, lakini waende mbali na kubuni mitindo mipya ambayo pia wao wanaweza kuja kuipa majina kutokana na huyu mtozi yeye mwenyewe amebuni kitu gani katika laboratory yake ambayo ni studio. Kwa hiyo kivunge hiki cha mtozi sasa tutakwenda kukilaunch ambacho kitapatikanika kwenye digital platform za Baraza la Sanaa la Taifa, ambalo tuko mbioni kupata hivyo, ili watozi hawa wanaweza wakanunua kwa bei ndogo sana kama Watanzania, lakini pia kama watozi wengine wa kutoka nchi za nje huko waliko, pia nao wanaweza wakanunua kivunge hiki cha mtozi cha Kitanzania, na wao pia wakatengeneza huko wakasema, bwana, hii midundo hii inatoka Tanzania bwana, sio sisi tunasikia bwana midundo hii bwana ni Afrobeat kutoka West Africa, mara ama piano kutoka South Africa. Je, sisi tuna vivunge vipi vya mtozi kama Watanzania? Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa tumejipanga katika kufufua zaidi, kukuza zaidi na kuendeleza zaidi tasnia ya sanaa kupitia kivunge cha mtozi. Hayo ni ya mwaka 2023 2024. Lakini hatutaishia hapo tu. Kama Baraza la Sanaa Taifa, kama mnavyofahamu, tuna programu yetu kubwa inaitwa ya Tanzania Music Awards. Tuzo zimeisha, lakini sasa mwaka wa kwanza serikali imefanya, mwaka wa pili serikali inafanya, lakini pia kupitia platform hii ili tuweze kuona tunaendeleza zaidi hii TMA, tunafungua milango kwa wawekezaji. Kama kuna wadau wanataka kuwekeza kwenye product hii ya TMA, Baraza la Sanaa la Taifa tuko wazi kwa mazungumzo, lakini tutakuwa macho pia kuhakikisha kwamba wakati ule private sector inaendesha TMA, matatizo pia yalikuwa mengi kuliko sasa ambapo serikali tumeenda, lakini tutahakikisha kwamba kama private sector inakuja kuhakikisha kwamba TMA inaendeshwa kwa viwango, lakini TMA inapunguza malalamiko hasa kutoka kwa wasanii. Kwa hiyo ikiendeshwa katika viwango vizuri, ndivyo tutakapokuwa tumeendelea kukuza zaidi, tunaendelea kuendeleza zaidi kupitia programu hii ya TMA. Lakini hatutaingia hapo tu, hatutaishia hapo tu. 2023 2024 tunataka kama Baraza la Sanaa la Taifa kuwatafutia masoko wasanii wetu. Wasanii wetu wanajiuliza maswali mengi sana, ni nini faida yangu mimi kuwa katika Baraza la Sanaa la Taifa? Na hili swali sisi ni la msingi ambalo tunahakikisha kwamba vipaumbele vyetu 2023 2024 linapata majibu, linaanza kupata majibu, na likipata majibu tutakuwa tunafufua zaidi, tunakuza zaidi, tunaendeleza zaidi. Kwa mfano, tuna programu mbili ambazo tunafikiri mwaka 2023 2024 tunakwenda kuanza. Programu moja inaitwa Basata Vibes. Basata Vibes ni program ambayo imejikita kuandaa matukio 20 ya sanaa nchini Tanzania. Na hii Basata Vibes, tunavyosema matukio ya sanaa, hatutaangalia muziki tu, lakini tutakuwa na matukio ya muziki, watu wa sanaa za ufundi exhibitions tutafanya, lakini maigizo ya jukwani, lakini pia tuna mpango kabisa wa kufufua sanaa zingine ambazo zimekufa kupitia hii Basata Vibes, hasa sanaa ya mazingaombwe. Tuko hapo, mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo katika Basata Vibes wasanii wetu watalipwa, na wakishalipwa watasema bwana, nimelipwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Pia msanii anaona kwamba relevance yangu ya mimi kuendelea kulipia vibali vyangu pale BASATA inafanya kazi. Kwa hiyo masoko mengine kwa sasa hivi, kwa mfano mwaka huu wiki mbili zilizopita mimi nilikuwa kule Amerika. Tumekwenda kwenye mji mmoja wa Seattle. Mji ule wa Seattle tunataka kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuanzisha jukwaa la Serengeti kule katika tamasha moja kubwa linaitwa Folk Life Festival ambalo linafanyika kule katika mji wa Seattle kule nchini Marekani. Tamasha lile kubwa ambalo karibu watu 40,000 wanashiriki kwa siku, na kule wana majukwaa mbalimbali, lakini mwakani tunataka tuanzishe jukwaa linaloitwa Serengeti, jukwaa la Serengeti ndani ya tamasha hili kubwa.